Asifiwe Yesu.
Amen.
Pastor, nilikuja hapa mwezi wa 5 nikiwa ninaumia moyo na nikakwambia mume wangu ameshikwa kule Saudi Arabia na walikuwa wanataka 150 million, sijui kama unakumbuka. Ni mimi Pastor, ni mimi.
Wewe ndio mume wako alikuwa anatakikana 150 million, kama sivyo,
Ndio mimi Pastor, ni mimi, ni mimi.
Kama sivyo
Auawe. Nikakwambia hapa na ukatamka neno la uhai, na kweli Mungu ametenda. Ametenda Pastor, ametenda.
Mume wako ameachiliwa?
Ameachiliwa, ndio anangoja kutengeneza papers. Na wakati nilikuwa sijajua hii madhabahu, niliamua wacha kila mtu aishi kivyake. Na wakati nilikujua through mafundisho yako, nikasema mpaka kwa huyu pastor nitafika. Na nikaanza kufuatilia, nikasema hata kama kulienda kubaya kukaharibika, mimi nitamuombea na nitamsamehe kabisa, na nikuje mpaka kwa hii madhabahu. Na wakati walisema wanaenda kumuua kama hataleta hiyo pesa, na nikajua hazijatoshea, hata watu hawajaanza kuchanga, nikakimbia hapa na nikaambia Mungu, simamisha, simamisha hiyo isitendeke hivyo. Basi nilikuwa na imagine vile anaweza kuja bila kichwa, na nikasema Mungu unaweza simamisha yote.
Ulikuwa unasikia uchungu wa kuona mwili bila kichwa?
Nilisikia uchungu sana, na nilikuwa nasema watoto watakuja kumuona, wajamuona, watamuona akiwa nusu namna gani. Nikaamua kuja kwa madhabahu yangu. Pastor, sijui ni mara ngapi nimetoa sacrifice hapa, sijui ni mara ngapi, lakini Mungu amesikia na amejibu. Wakati nimekuwa Chavakali, mimi nashiriki kwa New Life Chavakali, nilienda kwa Pastor Elisha nikamwambia, Pastor, itachukua muda gani ndio Mungu anijibu? That was 3 weeks ago. Itachukua muda gani? Nililia kama mtoto. Mbona Mungu amekawia kunijibu? Na pastor akaniambia usijali mtoto wangu, atakujibu. Na haijachukua hata wiki 3 tangu aniambie hayo mambo, imeonekana wazi Mungu yupo. Mungu yuko.
Mungu yupo. Mungu yupo. Hii testimony hata Wakenya wote wameiona kwa runinga. Mutaishi vile nilivyokuambia kwamba mumeo atarudi. Mutaishi na mtaishi na mtaishi na mtaishi.
Amen, Pastor. Amen.
Tumpe Yesu makofi mazuri.
Amen. Pastor, naomba tu vitu vipanguliwe kwangu, vipangwe upya jinsi unavyosema. Vipanguliwe, vipangwe upya.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Nimekukimbilia ewe Yesu, nisiaibike mbele zako Bwana. Watu wa Mungu, kama vile mnavyoona watu walipona kansa Tanzania, aminini tu. Kama vile mnavyoona waliokuwa na mipira wamepona, aminini tu. Hata hiyo yako imelika yote, amini tu. Mungu ataumba na atarudisha nyama. Kile ufanye, piga picha, usisahau, ili utakapoelezea watu vile mdomo wako ililika. Wajua hakuna mtu anaweza kuona. Ili utakavyowaelezea wataelewa. Sasa hii hata tukiweka kwa picha kwa screen haturuhusiwi. Haturuhusiwi. Lakini ikishapigwa picha kuna vile tutaitengeneza ambayo inaruhusiwa. Mtu kama atauliza ile picha mliseweka hivi hivi iko wapi yenyewe, tuamini, utamtolea picha yenyewe. Amini tu. Yule dada akija kuniambia bwanake anaenda kuuawa huko, huwa naambia watu, naweza nikakupa pesa nisikupe uhai. Wacha nikupe uhai. Nikikupa uhai, vyote vilivyopotea vitarudi vyote. Unaweza.
Sasa kuja unataka school fees, nikwambie nimekupa mamlaka, peleka mtoto shule. Vile utakavyopata pesa nyingi nyingi kuliko zile ambazo ningekulipia school fees. Tamani sana nikupe roho kuliko kukupa pesa. Tamani sana sana. Hiyo ndio inatajirisha watu. Tutatoa ushuhuda sote. Unajua siku moja Mungu aliniambia hii kanisa itakuwa imejaa ushuhuda, huwezi maliza. Na wakati huo tulikuwa tunauliza nani ako na ushuhuda? Mungu akaniambia ile kitu nitafanya hapa. Aliniambia siku moja hakuna mtu atainua mkono atoe mahitaji yake. Itakuwa ni testimony, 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 testimony. Unaweza kusema kwa haraka. Milele.
Bwana Yesu asifiwe, Pastor.
Amina.
Mimi nilikuja hapa siku ya Jumanne, tukalala pale nje ya gate. Na mimi sikupata usingizi kupitana na huyu mamangu. Alikesha kuanguka, nikakesha mpaka asubuhi.
Anaanguka vipi?
Anaanguka, alafu akianguka hivyo anyonyosha miguu ni kama venye mtu anakaa amekufa. Alafu ananitolea macho. Sasa akikutolea macho hivi hata mwenyewe unaweza kuogopa. Nikaogopa nikakaa kando, lakini nikasema Mungu, acha inapofika asubuhi, tunapofika kanisani, akikanyaga hiyo njia, hiyo barabara ya Pastor Ezekiel, kabla tuingie katika kanisa la Ezekiel, naomba Mungu katende miujiza. Pastor amini, tulipofika pale ndani ya kanisa, akapimwa pale, tukaambiwa akae pale kwa watu wenye wanawazimu. Tukakaa pale.
Alikuwa huko kwa waenda wazimu.
Tulikuwa pale kwa wenye wazimu jana. Tukashinda hapo the whole day mpaka jioni, akakula meza ya Bwana. Tumeenda tukalala huko nje ya gate. Pastor ameshinda hakuanguka, amelala hakuanguka.
Amukulala kwa nyumba?
Tumelala kwa nyumba huko kwa nini Blue Cave huko nje ya gate.
Oh, kwa hizo rumi. Hakuanguka tena.
Hakuanguka, amelala mpaka asubuhi. Ananiambia kwani mam, leo mimi nimelala fofofo. Nikamwambia ni Mungu ametenda.
Milele o Yesu, milele Baba, milele o Masia, milele Yesu wangu, milele Mungu wa milele, milele Yesu. Sasa ngojeni niwaelezee siri. Mungu alinikataza kwenda ng'ambo.